Tangia tuingie uongozi, mimi niingie uongozi, nimezika watu zaidi ya 20. Na si kwa sababu ya ugonjwa, ni kwa sababu ya tundu ya bunduki. Na nakumbuka vizuri wakati rais alikuwa anazungumza, haswa wakati alipokuja Kabartonjo hivi majuzi, akasema mambo ni matatu. Ya kwanza, wache hii kazi, ama uende mbinguni, ama tukuweke jela. Hiyo mambo yote tatu haijafanyika. Kile imefanyika ni sisi Watugen tunaenda mbinguni. Sisi ndio tunaenda. So mimi jambo hili inasikitisha sana. Pili, tumesikia ya kwamba kwa sababu operation haijafanywa ni kwa sababu hakuna mabarabara ya kutumia. Ilhali serikali iko na fedha ya security roads, haijafunguliwa kwa Baringo hii hata moja, despite the minister Waziri Murkomen akifanya launch ya security roads kule Kimnai. Mpaka sasa hakuna hata moja imefunguliwa. Bandits wanajificha msituni, askari hawezi ingia msituni kwa sababu hatujaweza kufanya ile kazi serikali inastahili. Tatu, watoto wetu wanafanya mtihani na mtoto mwenye ako Nairobi, mtoto mwenye ako Nyeri, mwenye ako hapa Kabarnet, and they expect the same results. Hawa ni watoto wamesoma syllabus hata haijafika quarter. Watoto wako Kakir wanasoma siku moja, siku nne hawako shule. Watoto Chepkesin siku moja, siku nne hawako shule. Ng'aratuko, and we expect the same children to sit for the exam, the same examination and get the same results na ule mwenye ako Nairobi. Ya nne na ya mwisho, what happens with the young women and young children left behind by their fathers killed by the bandits from Tiaty? Na haya maswali mimi ningetaka rais wetu mpendwa atusaidie tujibu maswali haya, kwa sababu mimi ninapoenda nikitembea niangalie nikute mama mdogo, msichana mdogo ako na mtoto moja na mzee yake amewawa. Huyu mama nani atachunga yeye? Huyu mtoto nani atalipia yeye school fees? Na kila siku tunasema tutafanya operation. Operation hii imekuwa wimbo. Sijui tubadilishe ikuwe wimbo ya taifa ama nini. Kila wakati tutafanya operation. Kila wakati tutafanya, tutafanya. Hii tuta imekuwa shida kwetu. Rais, action, it is time for action. It is time to finish up this issue of banditry once and for all. Na kama imeshindikana, kama kweli hii kitu imeshinda serikali, kwa sababu hii watu yetu ya Pokot wako na kitu kingine inaitwa monyan. Hata lori ya polisi inaenda kuelekea mbele, ikifika mahali inakwama, haiendi tena mbele, lakini ukipiga reverse na upindue inaenda, kwa sababu ya dawa black chemistry ya hii watu yetu. Kama imekuwa ngumu, bas leta amri, pea sisi yote bunduki, kila mtu tupigane, wale wenye wanabaki mkuje muongoze hawa, wale wenye tutakufa mkuje mutuzike. Kwani iko nini? Mimi nimelia ya kutosha, kila siku nalia, watu yetu wanauawa, kila siku nalia. Iko haja gani? Si afadhali basi tupewe tumalizane wote in large scale. Every month tunazika mtu. Hii mochari yetu ya Kabarnet imekuwa bedroom, imekuwa hoteli ya watu wa kukufa. Yaani si kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya bandits. Sasa iko haja gani tena tuite referral hospital? Si tuite mochari ya kuweka watu wamewawa na Pokot. Tubadilishe jina. Tupewe sisi raia, tupewe sisi twende tulimane, wale wenye wanabaki serikali ikuje iongoze hawa. Hiyo imetosha.